Mitano ya mwisho mfululizo. Leo wanakuja kufanya nini hapa? Bila bila dhidi ya Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Hiki ni kikosi ambacho Azam wanakwenda kuanza nacho leo, langoni akiwa ameanza na Mark Muguna. Hawa ni Coastal Union. Juma Ramadhani mgeni anachukua nafasi ya Musa Mbisa ambaye alipata majeraha pale. Waamuzi wanapata picha ya kumbukumbu na match commissioner sambamba na timu zote mbili katika uwakilishi wa manahodha Abdul Hamid, kocha huyu wa Azam Football Club, mtaalam wa hizi kazi za kitafuna babgam, ukishinda dhidi ya Namungo 1-0, kashinda dhidi ya Dodoma 2-0. Joseph Lazaro, kuanzia sasa tunaweza tukashuhudia burudani ya kabumbu hii. Joakim Akamba tayari amekwisha ruhusu mtanange huu uanze. Karibu sana kwa mara nyingine tena. Hii ni ligi kuu ya kandanda Tanzania, Azam Football Club kwa Coastal Union, tanguliza juu kule, takwaje, jaribu shuti lile, lakini analikamata Matias Chigonya, anaendelea kubaki kwa kinara wa mabao. Kazi ni ngumu, hachezi mpira lakini kiatu kimeleta mushker. Can you imagine nini kinaendelea katika mbungi hili? Anainyunyuza ndani ya box, Ted Evans, inakuwa ni goal kick. Huyu ndiye ambaye alicheza heda ile, ikawa ni goal kick hapa kutoka kwenye free kick ambayo ilichongwa vizuri na Ted Evans. Teonas Evans, Teonas migiza ndani ya box, nafasi weka kule, lakini anakataa. Juma Ramadhani, kuna foul imefanyika, kadi ya njano inakwenda kwa Haji Ugando. Mchezaji wa kwanza huyu anapata kadi ya njano katika mchezo. Walicheza ndivyo sivyo. Eneo la katikati ya chia mkwaju ule ni goal kick. Chazi Zuru anaimimina ndani ya box, weka huku Prince Dube bado imo ndani ya box, anaikamata hii hapa, inaachiwa, yupo mtu pale ameshaingia, ni Pascal Msindo amekataa Juma Ramadhan Geni amewekwa chini, mtu ni foul. Kuna Pasco wawili katika mchezo huu, Pasco Msindo wa Azam, lakini pia Pasco Kitenge Kadiamba aliwekwa chini, amekwenda nje. Mtenja Bano Juma ameingia, France Mustafa Simo, pasi zimekubali, tanguliza kwa uzuri, aingiza ndani kuosi huku, lakini akamatwa na Matias Chigonya. Agrey Morris shafanya makosa, Abdullah Misi Suleiman Tenga, ni nafasi hapa, Vincent Abubakar Vincent. Oh, sasa niongeza kukamilisha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wanapata nafasi ambayo wanaipoteza. Mungu awapatie nini Coastal Union? Pengine ungekuwa ni mtihani kwa Azam Football Club. Juu hapa bado nayo Akpan ameweka pembeni kwa Miraji Abdallah ambaye amemwachia Haji Ugando, nikamatwa na Matias Chigonya ya kurejesha nyuma. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika, ligi kuu ya kandanda. Habari Tanga, karibu katika dakika nyingine 45 za kipindi cha pili, ligi kuu ya kandanda Tanzania, uso kwa uso katika dimba la Azam Complex. Salam sana, ametanguliza ndani ya box huku, lakini Agrey Morris yupo kusimamia show. Mwamuzi amepuliza kipenga, hapana shaka kuna jambo anakwenda kulisuluhisha na kuliweka sawa. Agrey Morris anaonesha ishara kama alipanic. Mambo yalikuwa hivi, yeye na Vincent Abubakar Vincent kenda akashindana kwenye msuli, kitu ambacho hakufurahishwa nacho Agrey Morris. Amekwenda wazima wazima hapa. Vincent Abubakar Vincent alikuwa anakwenda kuwini mpira, lakini Pascal Msindo akasema liwalo na liwe. Safu yake ya ulinzi Lunkombi nakamatwa na Matias Chigonya. Pata penya Azam Football Club, Yaya Zaid Omar ameachia pasi, weka kuleo, ni goal kick.
Mudathiri Yahya Abbas anataka kuharibu sherehe rali ya wana Mangush. Aliseti Yahya Zaid Omar. Mudathiri Yahya Abbas hakuwa na maswali mengi, akaelekeza mpira pale alipoona yeye ni sahihi, lakini vipimo tu vimehukumu kwa Azam Football Club. Yahya Zaid Omar ameinua pasi ya kutanguliza, ni ndani ya box. Dube anajaza ndani huku nafasi, lakini kipenga cha mwamuzi Joakim Wakamba kimesikika, ni offside. Kibendera cha line 2 kilikuwa. Mashallah, mrembo huyu ambaye ni mdau wa kabumbu yuko Azam Complex, shabiki wa wananchi yupo hapa. Huyu ni mpenzi wa kabumbu Eid Nado, mchezaji wa Azam Football Club akiwa nje kwa majeraha ambao ni ya muda mrefu, yupo hapa pia. Watafanikiwa move nalazimisha Haji Ugando, lakini imekuwa ni ngumu. Tebs Evans nyunyuza ndani huku kaida ya kupitiliza, lakini ilikuwa ni ya kujilinda. Ni kona mbana vilivyo, lakini kimo chake hakijaruhusu vilivyo. Alikwenda kuicheza vizuri sana. Lango ni 6-3. Kwa chini Yahya Zaid na kadi ya njano inatoka. Amani Kiata amepandisha mizuka. Gustafa Lonkwaki Mwakamba. Yahya Zaid Omar Alison Shiga Kataga ametuliza kwa adui hii. Mpira unapita nao Azam weka shuti kula, lakini anakataa chuma Ramadhani Mgeni. Walikuwa wanafanya shambulizi hapo, kachua mkwaju wa mbali wa moto kweli kweli. Aliachia, alikunjuka vema shuti lile kali, lakini katika ubora wake Ramadhan Kataga. Vincent Abubakar, Vincent Mikasi itakubali cross nzuri ndani ya box, lakini inakuwa ni nyepesi. Tidube sasa, Zulu anaitanguliza kwa Pascal Msindo, amefanikiwa Msindo, lakini mwamuzi anasema ilikuwa ni fair challenge, hakuna foul. Inuka bwana mdogo, damu bado ni changa. Pascal Msindo alikwenda kupambana na Jackson Kataga Shiga, lakini ilikuwa ni mabadiliko yanafanyika. Azam, Chazi Zulu anakwenda nje, mabadiliko yanafanyika hapa, lakini pia Yahya Zaid anakwenda nje, anaingia Ibrahim Ajib. Ibrahim Ajibu. Kama kadi zinafika 4 za njano, manake red card ni rahisi kutokea. Haji Ugando ingiza cross ndani huko, lakini inapita mazima. Matias Chigonya anakwenda kupambana, wamenyang'anya Azam. Mudathiri Yahya Abbas anaiomba Evans, lakini Mudathiri ameamua kufanya ubinafsi. Victor Patrick Akpan ameshatoa kwa Vincent Abubakar. Vincent nyunyuza cross huku, anaanza Chigonya, yuko serious Matias Chigonya ana masara. Abdihamid Moalin, kocha wa Azam Football Club, haelewi. Wakati huo pia Joseph Lazaro, kutokana na kutokuwa na maelewano, kuna kipindi akawa amesimamishwa. Ajibu alitafuta ile nafasi walau kuondoka na alama moja. Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania katika dimba la Azam Complex linamalizika. Azam Football Club dhidi ya Coastal Union wanagawana alama moja moja. Sebo hawa mashabiki wa Coastal Union ambao hawajaona hasara kusafiri kutoka Tanga kuja Dar es Salaam. Moja yellow card ni 1-5, umiliki wa mpira ni asilimia 54 kwa 46. Hizo zikatosha kufanya dakika 90 zikamalizika namna hiyo. Kyala awasaje muje ni kilo kinunu. Mungu awajalie muwe na usiku mwema. Azam 0 Coastal Union 0. Ulikuwa ni wakati wangu wa Lugano Mwaka Lobo.